Yaani katika vitu ambavyo ni hatari kwa mwanadamu hasa aliyeokoka ni usingizi. Na kwa sababu ya usingizi, hata ambao mtu anaulala wa kawaida, kama sio muda wa kulala na ukalala, yanatokea madhara siku zote. Na nitaongea taratibu hivi ili kusudi uweze kunielewa. Amen. Yaani inapotokea tu ni muda wa kusoma ila ukalala, kuna kitu kitakupita ambacho wale ambao hawajalala watakipata. Na ndio maana kwa usingizi umezaa vitu vingi vibaya duniani. Yaani kwa sababu ya usingizi kuna nyumba zimeungua kwa sababu ya usingizi. Kwa sababu huyu mtu alikuwa na pasi, amemaliza kupasi akapitiwa na usingizi akalala. Pasi ile ikachemka mpaka ikashika godoro, nyumba ikaungua. Au nyumba za kijijini kule wanatumia vibatari. Amelala pembeni, baadaye kwenye kuota kausogeza mguu wake kakipiga teke kibatari, kikaangukia nyasi, nyumba nzima ikaungua. Kwa sababu ya nini? Sema usingizi. Kwa sababu alilala muda ambao hatakiwi kulala, na kuna vitu itakiwa avifanye akuvifanya, akaishia kusinzia. Kuingia tu kwenye usingizi akatokea madhara, nyumba ikaungua. Kwa sababu ya usingizi, dereva ameangusha gari. Alikuwa anaendesha, lakini kwa sababu usingizi tu umemzidi, akaamua tu kwenye usukani pale alale pale pale tu, huku anaendesha, usingizi ukamzidi. Na ndio maana tulisoma siku ya Jumapili usingizi mzito. Usingizi mzito ukamwangukia dereva, akajiona ni kama anaendesha, alafu baadaye akapitia akalala na akaota. Akaota kwamba anajigeuza, kumbe anageuza usukani. Akapeleka gari mpaka kwenye korongo, akaua watu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Usingizi. Kwa sababu ya usingizi watu wameunguza mashamba, wameunguza nyumba, wameunguza nguo, na watu wamekufa kwa sababu ya usingizi. Kwa sababu kuna marubani wamelala wakaangusha ndege. Kuna madereva wamelala wameangusha magari, wameua watu. Kwa sababu ya usingizi mpaka wanafunzi wamefeli. Kwa sababu ili aweze kufaulu inabidi afanye mtihani vizuri na baadaye ajibu vizuri afaulu. Lakini wakati wenzake wanasoma, yeye analemewa na usingizi, analala. Wanasoma, wanasoma, wanafanya revision, wanafanya group discussion, yeye anasikia usingizi mzito. Kienda kwenye mtihani, matokeo ya usingizi yanaonekana kwenye mtihani. Ana solve paper linamkataa, anapata sifuri au anasap. Ila wale ambao walikuwa awake hawakulala wamepata kitu. Amen. Kwa sasa tunachoongelea ni kitu serious sana. Sasa twende kwenye Biblia. Kwa hiyo unapodili na kitu hiki, ujue unadili na kitu gani. Amen. Na ndio maana unapokuwa unakuja kanisani, alafu kanisa kwako likawa ni kitu cha kawaida, yani una normalization ya mahubiri ya kuhudhuria kanisani, huo ndo usingizi ambao mimi nauongelea sasa. Kwa sababu kulala ni sawa na kufa. Rudia nyuma yangu. Yaani mtu aliyefariki na mtu aliyelala wanafanana. Tofauti yao ni moja tu, mmoja anapumua, mwingine hapumui. Ndio tofauti yao. Na ndio maana kifo kinaitwaje? Kulala katika Bwana au kulala. Anasema ndugu yetu amelala. Maana yake nini? Amefariki. Kwa hiyo kumbe kulala ni kufariki kwenye mambo fulani fulani. Kwa hiyo kama kanisa sasa limelala lote, maana yake ni nini? Unaweza ukaona kwamba hamna kitu kibaya kama hicho. Bahati nzuri angalau, yani bahati mbaya sikumuona hata mmoja aliyesimama. Ikanionyesha kwamba lazima kila mtu anaguswa kwa namna fulani, kuna mahali amezembea, usingizi ukampitia.
Ni aidha unatega ukuhani kama ni mtendakazi, au ujegi mkesha, au una kipato ila utoaji, au una uwezo wa kuambia watu habari njema waambii. Kwa hiyo kwenye eneo hilo umepigwa usingizi, umelala. Naomba nirudie andiko ambalo tulisoma siku ya Jumapili. Nimesema nitaongea taratibu ili kusudi uweze kunielewa. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Nakumbuka ule mstari ambao tuliusoma ambao Adamu aliletewa usingizi. Amen. Nitaka nijue kama ulifuatilia, ilikuwa ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa ngapi? Hebu soma pamoja nami, nasoma mstari huo. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Kumbuka Mungu, wote tunakubaliana Mungu ni roho, si ndio eh? Mungu ni roho. Nani anakubali Mungu ni roho? Hata mimi nakubali Mungu ni roho. Sasa Mungu kutokea rohoni akapata wazo la kumtengeneza mwanamke. Na the easiest way ambayo aliiwaza ni kumlaza aliyepo. Yaani kwamba nimletee usingizi, na tukakubali kwamba usingizi unaweza ukaletwa kwa mtu. Akamletea Adamu usingizi sio mwepesi, mzito. Na siku ya Jumapili nilikwambia kwamba usingizi una phase. Kuna phase ambayo ni ya kawaida tu kwamba inaitwa ni shallow sleep, ambayo mtu tu ndo anakuwa amelala dakika za mwanzoni tu amelala, na anaweza akasikia ukiongea akaamka. Au mtu akipita tu akajikwaa kidogo tu akakohoa anaamka. Lakini kwa kadri anavyoendelea kulala usingizi unaendelea kuwa mzito kwake. Yaani kama amelala kwenye kutoa na usimwamshe, analala zaidi mpaka anaanza kulalamika kwa wanaotoa, hela zinaendaga wapi? Yuko kwenye usingizi mzito. Akifika kwenye deep sleep, kuna kitu kinaitwa REM, R-E-M, ambayo ni rapid eye movement, ndio kirefu chake. Kama mtu amelala na uko pembeni yake, ni rahisi kujua huyu mtu yuko stage gani ya usingizi kwa kuangalia macho yake. Akifika kwenye deep sleep, ubongo uliokuwa umelala unaamka. Ubongo unaamka. Alafu macho yanakuwa anacheza sana, ndio inaitwa rapid eye movement. Anakuwa anacheza sana macho. Wakati huo ndoto zinatokea. Yaani wakati mtu anaota, macho huwa yanacheza sana na ubongo unakuwa unafanya kazi sana. Kwa nini unafanya kazi? Kwa sababu rohoni kuna download taarifa ambazo inabidi ziingie kwenye ubongo ili ukiamka ukumbuke ndoto. Naeleweka eh? Sasa kama ungekuwa unaniruhusu niende kwenye ndoto kidogo afu nirudi kwenye usingizi. Amen. Mtu anapoota anaota vitu vingi vingi. Yaani tangu umelala ile saa 4 mpaka saa 11 kwenda kazini. Sio kwamba unaotaga ndoto moja, ni nyingi nyingi sana. Ila sasa unaoikumbuka ni either iwe mbaya sana au nzuri sana, yani kwamba ina overlap kuliko zingine, au kwa neema ya Mungu tu ameruhusu ikumbuke. Lakini sio kwamba ni hiyo tu. Na mtu ukisikia tu kwamba nimeota ila nimesahau, na unakuwa sawa tu kama umesahau bila kujua ulichokisahau ni nini kupitia ndoto. Amen. Ina maana sasa rohoni kule ukiwa unaota, roho ina download, ina download, ina download vitu, ina download, ina download, ina download, download, inaleta kwenye ubongo. Sasa rohoni size inayotoka ni kubwa, ila ubongo unaweza ukastock kidogo. Kwa hiyo zinakuja ndoto 1000, ila capacity ya ubongo wako kubeba ni ndoto hii moja. Kwa Kwa hiyo zingine zote zikija zinasahaulika, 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 alafu ya mwisho ndo nayo ikumbuka, unaamka nayo asubuhi, ila nyingi umezisahau. Amen. Kwenye nini? Kwenye deep sleep watu wanaota. Akitoka kwenye deep sleep ni kama graph tu, anaanzia hapa, anashuka mpaka chini kabisa, alafu anaanza kupanda, anaamka. Na hiyo rotation inamtokea mtu kama mara nne, anakuwa anakuja kawaida, anashuka, anainuka. Akifika hapa mwingine ndio huwa unasikia eti nimeshtuka usingizini. Alafu baadaye unalala tena, unarudi tena chini, alafu unainuka tena. Baadaye mwingine anashtuka, na mwingine anashtuka saa 7, saa 9 na saa 11. Mwingine kila baada ya masaa mawili usingizi kama unamtoka, afu unarudi tena. Amen. Ni tunatofautiana. Kuna mwingine ya kwake iko hivi. Yaani akishaanguka saa 4 uje umnyanyue tu saa 12, na mwingine anaweza akapitiliza, jua tu labda limsumbue. Ni wa hivyo. Mtu wa vile yani akiota kukumbuka ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu memory yake imejaa, inakumbuka cha asubuhi. Na unakuta asubuhi ulichokumbuka ni uliota, kumbe watu walikuwa wanaongea nje. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo sasa usingizi alioletewa Adamu ni ule mzito ule, ili asifanyeje? Asiamke wakati Mungu anafanya mambo yake. Akaletewa mzito ule ambao yani mtu yani akitaka kuamsha unageukia huku, akitaka kupiga huku unageukia huku, utaki akusumbue kwa sababu uko kwenye deep sleep. Amen. Sasa nikashangaa kwamba wa rohoni anaweza kumletea usingizi wa mwilini. Yaani yule wa rohoni Mungu ana uwezo wa kupenya akaja nyumbani kwako akakumwagia usingizi. Ina maana wale wa rohoni wana uwezo wa kuingia majumbani kwetu na kanisani kwetu wakatumiminia ndoo ya usingizi tukalala. Wale wa rohoni. Kwa sababu Adamu yupo ni wa mwilini, yupo. Lakini Mungu aliye rohoni aliweza kupenya akammiminia wa mwilini usingizi. Sio hivyo tu, wa rohoni anaweza kumuibia wa mwilini. Baada ya kumlaza tu akachukua alichokuwa anachukua cha kukatia, akamega mbavu na akaondoka nayo, alafu akaacha amefunika. Vingapi ambavyo ulikuwa umelala vilikatwa kwa namna ile, afu akafunika na kwamba hamna kitu kilichotokea. Yaani anakulaza, alafu anachukua anakata, anakata, alafu anafunika, alafu anaondoka. Ukija kuamka sasa unajisikia tu kama mbona kuna kitu sina, hujui kilichukuliwa lini. Kumbe kuna wakati ulilala, alafu aliyekulaza akaja akamega, afu akafunika. Kwa nini alifunika? Alifunika ili kusudi ujione uko vile vile, ila kumbe kuna kitu umeshakipoteza ulipokuwa usingizini. Jambo lingine ambalo nimejifunza kupitia somo hili au andiko hili, Adamu baadaye alipokatwa tu kile kipande kikaenda kikatengenezwa kikawa mwanamke, akaletwa kwake tena. Na alivyomwangalia akagundua kabisa kwamba kuna kitu kimetoka kwako kiko kwangu na hakiwezi kurudi. Yaani hamna namna ambayo unaweza ukafanya mwanamke arudi ndani ya mwanaume. Hamna. Haipo, hamna njia. Au mnayo njia? Haipo njia ambayo unaweza ukaifanya yule aliyeibiwa usingizini akarudi tena alikokuwa ameibiwa. Haipo. Maana yake nini? Kwamba kile kilichoibiwa rohoni, it is non-recoverable unless Mungu aingilie kati. Yaani kile ambacho umeibiwa ukiwa umelala, kukirudisha huwa ni ngumu sana, kwa sababu aliyekiiba ni wa rohoni na wewe uko mwilini. Mpaka nini? Mpaka Mungu aingilie kati. Hebu sema mpaka Mungu aingilie kati. Na ndio maana tumeamua kufunga ili kusudi Mungu aingilie kati vile ambavyo tuliibiwa tukiwa tumelala. Watu mpaka wakaazimana mitandio wajifunike walale, ibada inaendelea.
Ina maana kuna vingi ambavyo vinampita mtu akiwa usingizini, ambavyo vinamfanya anabaki kama alivyo na hajui kwa nini apigagi hatua. Aliyelala hawezi kufanya chochote, ni sawa na aliyekufa. Kama ambavyo maiti haina cha kufanya, ndivyo aliyelala hana cha kukusaidia. Utashangaa tu kwamba ninapoongea namna hii, assess maisha yako ya nyumbani na ya kanisani. Msaada wako ni upi hasa? Je, msaada wako ndo huo tu au unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hapo ila tu umelala? Majeshi, majeshi. Ina maana kwamba mtu aliyelala kwenye kulala kwake anaweza akabahatisha akasukuma simu ikaanguka akiwa amelala. Au kwenye kulala pale wengine wanalala afu anakuwa anaongea, washangaa amekuita na ukaitika, kumbe amelala. Juzi kuna siku moja nilikuwa natoka hapa na ilikuwa kama saa 7 na Pastor Dina. Wakati tumefika tu pale, tairi ya mbele ikapasuka usiku saa 7. Kwa hiyo nikapiga jeki nikaifungua ile tairi. Ninaenda sasa kule mtaani kutafuta msaada. Nikafika tu gereji ya kwanza iko pale tu opposite hapo. Wale jamaa wakaniambia kwa jinsi ilivyopasuka huwezi kuishona, huwezi kuiziba, utafute spare tire. Na mimi sina kwenye gari. Lakini wakaniambia ukishuka mpaka hapo chini kuna jamaa wanatengeneza pikipiki huwa wananuanuaga matairi, nenda kwao. Kwa hiyo nikaiviringisha ile tairi mpaka pale. Nikawakuta jamaa wapo, wakaniambia muhusika ni yule, ila anayenionyesha amelala. Yule muhusika amelala. Wakasema muamshe tu atakusaidia. Basi yule kijana nikamwendea, alikuwa amelala kwenye kiti kibovu cha gari. Yaani maana kiling'olewa kwenye gari kiko hapo. Kalala kabisa usingizi. Kwa hiyo nikawa nampiga piga, bwana amka bwana nina shida. Ananijibu kilugha. Yaani anaongea maneno ambayo mimi siwezi kuyaelewa. Alafu jamaa zake wanacheka. Anasema huyu jamaa usingizi wake huwa ni mbaya sana. Nikamwambia kwa nini? Anasema huyu akilala, analala huko anaongea ongea sana. Kwa hiyo nikawa nampiga nampiga nampiga, anageukia upande mwingine, anaongea ila sielewi anachoongea, anaongea kilugha. Baadaye akaniambia hivi labda umfinye. Kwa hiyo nikawa natumia namna fulani hivi, baadaye akashtuka. Nikamwambia bwana mimi nina shida. Anasema ah bwana nimechoka, na akarudi usingizini. Kwa hiyo nikawa ni kumwamsha, anageuka, baadaye mpaka usingizi ule wote ukapungua ukaisha, akaamka akasema vipi, unasemaje? Nikamwambia ina maana tangu mwanzo hukunisikia. Akasema ah, tuongee issue ni nini? Nikamwambia tairi hapa. Akasema ah, hiyo sawa, akanisaidia. Amelala na akilala anaongea kiasi kwamba kama kuna mtu anayejua anachoongea anaweza akasema hajalala kwa sababu kuna kitu amenielezea, lakini amelala na anaongea. Kwa hiyo don't be fooled na mtu ambaye unamuona kabisa ni kama yuko active, unless umsogelee uone kama anaweza akakusaidia kila ambacho unakitaka wewe. Kama hawezi kuwa msaada kanisani, hata kama tunamuona tu ni kama anachangamka, amelala, ila amelala huko anachangamka. Ni sawa na waliolala ila wanaongea. Au waliolala unamuona tu amelala, lakini uso wake ni kama anatabasamu, yuko ndotoni mpaka ndoto zinamchekesha. Kwa unamuona tu unadhani yuko pamoja na wewe, ila huyo bwana amelala. Kwa hiyo mpe stori zako zote, unapoteza muda. Na ndio maana unaweza ukahubiri kwa nguvu nyingi sana ukadhani watu wamekuelewa, lakini aliyelala unachoweza kumwambia akakuelewa mpaka umwamshe. Kwa sababu as long as yuko usingizini, kila unachokifanya wewe unapoteza nguvu zako. Kila unachomsisitiza unapoteza nguvu zako. Na ndio maana unaweza ukawa unarudia jambo lile lile kila siku, na akimaliza analitenda. Kwa nini? Kila ukiliongea anakuwa amelala, alafu ukimaliza ndo anaamka. Kwa hiyo hana alichosikia, anarudia kutenda kile kile. Amka kwa jina la Yesu. Sema nakataa usingizi kwa jina la Yesu.
Rudia tena, kataa usingizi kwa jina la Yesu. Sema naamka kwa jina la Yesu. Na ndio maana mwishoni mwa maombi haya lazima kila mtu ashughulikie blanketi zilizo juu yake. Na kila mtu aangalie, Bwana mimi kama ni godoro ndio inanipa comfortability, nilichome moto kwa jina la Yesu. Na kama ni kitanda, choma moto vitanda vya uovu kwa jina la Yesu. Kama ni mashuka, kama ni mito, kuna kitu kinakupa comfortability, unatulia na unadhani kila mtu yuko vile, kumbe ni wewe tu. Na ndio maana nilikwambia hivi, Biblia inasema Samsoni akalazwa kwenye magoti. Nikakwambia magoti hayawezi kumpa mtu usingizi, anaumiza. Lazima alilazwa sehemu ambayo itampa usingizi haraka. Na sehemu hiyo ndo kila mmoja huwa analazwa sehemu ambayo akiamua kuamka hawezi kuamka kwa sababu anaenjoy alipolala. Majeshi, majeshi. Kama maisha hayajaumbwa kwamba yawe smooth. No. Yaani kama maisha sio malaini, yani kwamba yamejengwa tu yawe malaini tu. Kama unaona tu kabisa yani kwamba hamna kinachokusumbua, bado umelala. Yaani kama tu unaona mimi niko sawa tu, nione nimeenda kanisani sijaenda, na sio ni shida yoyote, umelala. Kama ungekuwa umeamka, ingekuwa inakuuma kukosa ibada. Ingekuwa inakuuma sana. Kwa sababu gani? Unawaza wakati sipo, wamepokea nini walioenda? Wamesikia nini? What if somo lilikuwa ni la kwangu? Mtu aliyeamka inamuuma, inamsumbua. Kwa hiyo hata kama ana nauli atatembea ili mradi tu awepo kanisani. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umeamka. Na ndio maana Daudi akasema hivi, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Sio wote wanaofurahi kwenda nyumbani mwa Bwana. Wengine wanaona ni kama ni shida, ningelala Bwana ningepumzika. Wamelala wote hao. Lakini aliyeamka anasema ifike saa ngapi niende nyumbani mwa Bwana? Ifike saa ngapi nimtolee Bwana? Ifike saa ngapi na mimi niende mkesha, maana mkesha wangu ni siku fulani. Hao ndo walioamka. Tukianza kuziangalia dalili za usingizi, tutagundua kwamba dalili ya kwanza ya usingizi, aliyelala hawezi kuomba. Majeshi, majeshi. Inaomba nisome maandiko kadhaa alafu tumombe Bwana. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 16. Nilikwambia nitaongea taratibu ili kusudi kama huwa uelewi sauti yangu ya haraka haraka, basi ya taratibu uielewe. Kitabu cha Mithali sura ya 4:16. Biblia inasema, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Kama ningekuwa naanza na neno huku nyuma yake ku emphasize hii sentence, ningesema hivi, maana wachawi hawalali isipokuwa wametenda madhara, nao wachawi hao huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Yaani wakati sisi tumelala tunakoroma, mchawi yeye ameamka kwa ajili ya kulala kwetu. Yeye kuna kitu kingine anafanya ili kusudi sisi tuendelee kulala. Kuna vitu vingine unaweza ukaviongea kwenye mic, lakini waza kama uamke asubuhi kuomba, lakini kuna mwingine anaamka kabla yako, lakini sala yake ni ya kukulaza wewe. Yaani kusudi tu, yani ile kumaintain kuomba kwake, maombi yake ana prayer point moja kwamba Bwana nakuomba unisaidie huyo asiamke. Na amekuwa akifanikiwa kila siku kwenye maombi yake. Kwa sababu gani? Ana uaminifu kwenye kuomba kwake. Wenyewe hawalali mpaka wametenda madhara, na usingizi unawaondoka kama hawajamwangusha mtu. Kwa hiyo ina maana kwamba mchawi alali ili akuangushe, ila wewe unalala kwa sababu gani? Ulishaangushwa. Kwa hiyo anakuwa anamtafuta mwingine wa kuangusha mpya mpya, kwamba ni nani ambaye anainuka inuka aanguke tena. Na ndio maana unashangaa huwezi kumaintain speed ile ile kila siku. Tukiamua tu kwamba hapa tuanze kukomalia fungu la 10, Utatoa wiki ya kwanza na wiki nyingine, au mwezi wa kwanza, mwezi wa tukiacha tu kuongea tayari umefanya nini? Umelazwa tena. Baada ya anaanza tena. Anasema, kwa haki ya Mungu, kwa jina la Yesu nimeweka mkakati. Yaani simuibii Bwana tena. Ngoja. Ngoja tunyamaze. Tukinyamaza tu kidogo unaanza tena. Simuibii tena. Tukinyamaza tu. Ni kwenye kila kitu. We waza, tusingesema tufunge, kuna mtu asingekuja. Kwa nini? Sina umuhimu na ibada ya leo, ila kwa sababu ni mfungo inabidi niwepo. Kwa nini? Kwa sababu yupo ambaye yeye alali ili kusudi watu wapate madhara. Maana yake ni kwamba ili aweze kutimiza hicho kitu inabidi usingizi umtoke. Ina maana hata wewe ukitaka kufanikiwa ule usingizi mpaka ukutoke kwa jina la Yesu. Yaani Mungu auondoe ule usingizi ambao unaulala, kwa sababu wenzako wanasema usingizi unaondoka kama hawajamwangusha mtu. Kimsingi mchawi kama hajaua usingizi hapati. Anakuwa anaenda tu bwana kienge kwa kienge, nyumba kwa nyumba, mpaka apate mtu amwangushe. Akimwangusha na wewe anamwambia haya, pokea usingizi kalale. Waza anavyofanya kazi kwa bidii kutuangusha ili kusudi aweze kulala. Alafu sasa sisi tuna enjoy kutokuja mkesha. Kwa sababu aisee, yani kulala sana. No. Ile wewe kutokukesha umemsaidia mtu kukuangusha ili yeye alale. Ile wewe tu kutokuomba, kutokuja kufunga, kutokuja mkesha, kutokumsupport kazi ya Bwana, unamsaidia mtu ili akuangushe kirahisi. Kwa sababu shetani alikuwa anamuinda Ayubu kila siku. Yaani kila siku tu anakuwa anapita pita bwana, nini hajajisahau. Ayubu yuko vizuri sana, anaangalia sema mpaka watoto anawatolea sadaka. Kwamba siwezi kujua maisha yao, inawezekana wametenda dhambi mahali, anatoa sadaka mapema ili kuwalinda na watoto. Kwa nini? Anajua shetani anawinda kila siku. Na shetani anathibitisha mbele za Bwana kwamba Ayubu umemzingira na wigo. Alijuaje kuna wigo? Kila nikitaka kuruka nashindwa. Kila nitaka kupenya niingie kwa Ayubu nipige nashindwa. Kwa nini? Ayubu ni consistency, haihitaji msisitize kwenye kutoa. Alishaamua nitatoa. Alishaamua nitaenda ibadani. Alishaamua nitakesha, kwenye kukesha sikumbushwi. Mimi ni mtu mzima sasa, nafuatilia mambo yangu mwenyewe, sikumbushwi, nitayatenda mwenyewe. Ukifika hapo sasa umevuka, umeingia phase ya Ayubu. Ila kwa sasa hivi unahitaji ukumbushwe na utishwe wakati mwingine, nakwambia kuna laana. Yaani hiyo laana inatafuna vibaya mno. Hiyo laana usipomtolea Mungu itakulamba. Siku hiyo sasa, Bwana nisamehe kwa jina la Yesu Kristo, sitarudia tena. Na siku hiyo unamtolea Bwana baada ya muda. Amen. Kwa hiyo unaona wenyewe hawalali mpaka wameangusha mtu. Ina maana kwamba kazi yao wenyewe wanaifanya wakati sisi tumelala. Na hapa uangalie usingizi wote wa aina mbili. Usingizi huu na usingizi ule wa kutokujua. Yaani kuna wakati unahisi umesharidhika lakini ni kwa sababu umelazwa. Naomba niongee hapo kidogo. Majeshi, majeshi. Aliyelala hawezi kujua kama amelala. Si nilikwambia eh? Mpaka afanyeje? Mpaka amshwe ndo atajua alikuwa amelala. Ila kama akiendelea kulala hawezi kujua kama amelala. Hawezi hata ufanyeje. Ni kwa sababu gani? Yuko usingizini. Hawezi kujua kama amelala. Hawezi. Hawezi. Kwa hiyo hata ukimwambia tu kwamba kuna jambo hujalifanya, sema jambo gani? Jambo gani? Jambo gani? Hujafanya hili na hili na hili. Ah, na bwana, ni wewe tu, ni mawazo yako. Lakini kuna namna shetani anavyomiminia mtu roho ya kuridhika. Hebu sema roho ya kuridhika. Yaani anaridhika kwenye kila kitu. Kwa hiyo hata ukimwambia tu kwamba kuna step nyingine kwenye maisha, hawezi kukubaliana na wewe. Kwa sababu gani? Yeye amelala.
Na kulala kwake kunamfanya yani kwamba hata akiwaona watu wengine wamepiga hatua hayamuhusu. Kwani unafikiri aliyelala ukimwambia tu kwamba kuna watu wanatembea na shida nao? Yeye amelala. Mwambie bwana kuna watu wako sehemu wanapiga kazi muda huu. Sema shauri yao wenyewe wana usingizi labda. Amka kwa jina la Yesu. Amka kwa jina la Yesu. Nimesema amka kwa jina la Yesu. Nikiongea hivi ukumbuke kwamba nilishuka mimi kwenye future nikakuona umelala. Yaani nilishuka nikawa naongea na wewe ila ukiwa umeupiga na ni Jumapili. Mpaka wengine walikuwa wamesogeza viti vimesogeleana ili kusudi waweze kushare mitandio. Kwanza una rafiki ambaye anakusaidia kwenye kulala. Yaani una rafiki ambaye anakusupport kulala. Ndio maana siku moja hapa nilikwambia kwamba rafiki kama akusukumi kwenye kazi ya Mungu achana naye. Rafiki ambaye mnashare mtandio ili wote mlale, anakuvuta nyuma. Unamuita tu ni mpendwa mwenzako, lakini alikuja na mtandio akiwa anajua kabisa kuna issue ya usingizi. Na alipofika pale tu kakumbuka na wewe una uhitaji. Na ndio maana ukikaa na mtu anayelala muda mchache tu utajiona. Nasema ukweli au uongo? Yaani ukikaa na mtu tu kaona kama sijajua sayansi yake ikoje, lakini tu akipiga mbili na hujamshtua wewe ndo unafuata. Yaani akipiga tu hivi akapiga akapiga, afu kama unamwangalia tu hujamshughulikia, mtakuwa wawili ndani ya muda mfupi. Wewe wazi kwa nini ukipiga miayo unamuenezeaga mwenzako? Yaani mwenzako anataka kukuona tu umeachama, ukirudisha hivi na yeye. Ni kwa nini unasikia kiu ukimwona mtu anakunywa maji? Yaani ukimwona tu ameomba maji, unasikia na mimi naomba maji. Unaangalizia no, nilivyokuona ulichofanya, kuna roho kutoka kwako imenirukia ya kiu. Na mimi nimejisikia hivyo. Usingizi uko hivyo hivyo. Akilala na lala mmoja, ila tusipomshtua tunalala wote. Anaanza mmoja, hata kwenye uasi anaanza mmoja, tunashangaa mmoja tu atii uongozi. Tusiposhughulika naye tunazaa kizazi hicho kanisa zima. Akitokea tu mmoja anasema Bwana mimi simtolei Bwana, na tukamchekea. Baada ya muda kila mmoja anasema hamna kitu Bwana, hamna. Kwanza tunazotoa ziko wapi? Mbona mabati bado, mabati bado. Amen. Amka kwa jina la Yesu. Najaribu kukutia ule wivu ili ujue na wewe unachunguza hivi ni wapi ni, kwa sababu kulala ni kujisahau. Kulala ni kujisahau. Wewe unashangaa tu Bwana, yani hivi kweli mimi ni mshirika tu, hamna kingine kweli? Kwa nini niliokoka sasa? Sidhani kama ni mshirika tu, kuna kitu ambacho mimi naweza nikafanya zaidi hapo. Na nikwambie kwamba aliyelala anaibiwa. Yaani watu wanalala wanaibiwa vitu. Na ndio maana nilikutolea mfano, wanapulizia roho ya usingizi, halafu kinachotokea ni nini? Unaibiwa mapazia, wanaacha tiles kwa sababu hawezi kuzibandua. Ila kila kitu kingine hicho wanachukua. Kwa unashangaa tu kuna vitu huna ila ulitakiwa uwe navyo, vimeenda wapi? Viliibiwa ukiwa umelala. Amka kwa jina la Yesu. Kataa usingizi kwa jina la Yesu. Kataa usingizi kwa jina la Yesu. Usingizi hapa mwingi ni kujisahau. Na baba akaniambia hicho kitu kikaniumiza sana, akasema watu wako watakuwa wamejisahau. Kawaambie aidha watakuwa wamejisahau, yani amesajili iko hivi na akajisahau katika hilo. Kwa sababu anayekuletea usingizi anakuletea ujisahau. Hebu sema kujisahau. Yaani kuna kusahau na kuna kujisahau wewe. Aliyelala amejisahau, kwa sababu kama akijikumbuka ataamka. Ila kwa sababu amejisahau, unashangaa tu anageuka. Unaweza ukamwekea pasi pembeni, akageuka na akaiwekea mguu. Kwa nini? Kajisahau. Amka kwa jina la Yesu. Na ndio maana Mungu alituruhusu tujifunze akili na kuamka, ili kusudi tuamke kwenye usingizi. Pigie Bwana Yesu makofi. Nikusomea andiko lingine.
Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 9. Mithali sura ya 6 mstari wa 9. Biblia inasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Yaani Mithali anamwambia, huyu ni Mfalme Sulemani anamwambia, ewe mvivu, hebu sema mvivu. Anasema ewe mvivu, utalala mpaka lini? Yaani kwamba kila wakati nakuonaga umelala, utalala mpaka lini? Kumbe wavivu wamelala. Yaani mvivu yeyote malizia amelala. Narudia tena, mvivu yeyote malizia amelala. Na ndio maana ukimwambia tu amka, kwa mfano mvivu kusoma, unafikiri kama asomi anafanya nini? Amelala. Na unampiga piga bwana, kumbuka tuko first year. Mnaingia pale sasa, kuna wengine ambao wametoka shule zinaitwa shule za msongo, wanapenda kusoma sana. Sasa akija tu hivi, yeye tu anajua kabisa kwamba chuo hapo ukicheza unafeli. Kwa hiyo ameshachukua ma past papers ile kutoka kwa mwaka wa pili, yupo pale anayasolve ila hatujaanza hata kusoma. Hapo anakuja na kuamsha, ni wewe bwana amka utafeli. Anambia bwana aisee niache bwana, unageukia upande wa pili. Baada ya muda huyu ambaye anasoma sana na wewe ambao unageuka huku na huku, unashangaa na A, wewe una sapu. Kwa sababu gani? Uvivu wa kuamka kusoma unamfanya mtu awe hivyo. Kwa nini? Badala ya kutenda analala, badala ya kusoma analala, badala ya keshe analala, badala ya ombe analala. Kwa hiyo mvivu amelala, na mbaya zaidi amelazwa. Tuangalia mbele huko utakuona kwamba umeona Adamu aliletewa usingizi, si ndio? Yaani akaletewa usingizi kama zawadi kwamba wapo. Baada ya usingizi kuja tu akaulala ule usingizi, na baada ya usingizi tu kuingia ndani yake, aliyeleta usingizi akumwangalia kutokea mbali, alimsogelea na akamfanyia kitu kibaya, akamkata, akachomoa vitu, akafunika, akaondoka. Usingizi ukiletwa, aliyeletwa usingizi baadaye anakuja kuangalia kama umeshalala, na ikuta umelala, kuna kitu ambacho aliuleta usingizi kwacho, ni kukuibia. Kwa hiyo anakuibia akili, anakuibia mipango, anakuibia mikakati, anakuibia biashara, anaiba nyota, alafu anafunika funika kama kwa sababu unasema bwana bwana biashara yangu mimi haifanyi vizuri. No, kuna wakati ulilala wakaja wakaiba mtaji, ndio maana mtaji unapungua. Unashangaa tu nikifanya baadaye upate biashara ni either irudi ile ile au unadaiwa. Kwa nini? Kwa sababu ulipokuwa aliyekupa usingizi kuna kitu alikuwa anatafuta, anatafuta kuiba msingi, akauiba kweli msingi. Alafu alichofanya akakuachia ugonjwa ambao inabidi uende hospitali kufanyishwa mazoezi kila Jumanne. Kwa kila Jumanne unaenda kwenye mazoezi ya viungo kwa kutumia nini? Hela ya duka. Baada ya muda hela imeisha, unasema yani namshukuru Bwana, nisingekuwa na duka sijui ingekuwaje. Sio hivyo. Sema baada ya kusema hivyo useme hivi, kuna wakati nililala, adui akaja akaniwekea kitu ambacho kinavuna hela yangu yote. Kwa hiyo nimeishiwa, naamka kwa jina la Yesu. Na ukiamka magonjwa yakuachie kwa jina la Yesu. Ukiamka tabu zikuachie kwa jina la Yesu. Ukiamka uvivu kimbie wenyewe kwa jina la Yesu. Tuache kujihurumia, tuseme tunaamka na tuitende kazi kwa jina la Yesu. Sio muda wote tutafanya vitu ambavyo tunavienjoy. No, hamna mtu ambaye anapenda kuja hapa atembee masaa matatu anaomba. Lakini kwa sababu tunaukataa uvivu, tunaamua kuja kuomba masaa matatu. Kwa nini? Kwa sababu tunajua masaa matatu yale yatamdhibiti adui ambaye anakuja kwenye maisha yetu kutuibia vitu. Hakuna mtu ambaye angependa hela yake yote ije kanisani, lakini unasema hivi, acha niimege hii niipeleke nyumbani mwa Bwana. Kwa kuipeleka tu vile, nimeondoka kwenye ile comfortability, najisikia kabisa kwamba nimevuka kwenye comfort zone, nimeingia kwenye anga ambalo silipendi sana, nimepunguza kipato changu, lakini nimempa Bwana. Atapanyaye na kuwapa watu hawezi kuwa mhitaji. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo sasa anayekuletea usingizi, Kuna kitu anakitaka kwako. Anasubiri ulale aibe macho, ulale aibe masikio, ulale aibe moyo, ulale aibe tumbo la uzazi, ulale aibe biashara, aibe mikono. Ila ukiwa umefanyaje? Umelala, ndo mabadilishano yanatokea. No wonder why watu wengi wanakufa usiku na wanazaliwa mchana. Takwimu zinaonesha hivyo kwamba watoto wengi huzaliwa mchana, lakini watu wengi kufariki usiku. Kwa nini? Ni saa ya giza, ni saa ya uharibifu kutenda kazi. Nuru ni ya Bwana, kwa hiyo analeta vingi. Giza ni la shetani, anachukua. Usilale kwa jina la Yesu. Amka. Amka ujue kabisa kwamba kuna mtu anakuinda usiku. Amka kabisa, na naamuru neema ya Mungu iwe juu yako. Neema hii itakusaidia kila watakapokuvizia wakuibie, usingizi ukutoke hata kama ni usiku, useme raba shaka palama, akimbie mwenyewe. Kila atakapokuvizia akuibie usingizi. Unasikia kuna Biblia inasema usingizi ukapaa. Usingizi uliwahi kumtoka mfalme. Yaani akasema tu nileteeni vinanda. Kwa nini? Nasikia kama usingizi umeondoka. Kuna kitu. Kuna kitu, usingizi sio umenitoka bure. Na ukishtuka usiku, nini shida ni nini? Sipaswi kuamka. Kwa nini naamka? Nena kwa lugha mpaka usingizi urudi tena. Amen. Nani ananielewa? Soma andiko lingine hapo. Kitabu cha Mithali hiyo hiyo sura ya 19 mstari wa 15. Uvivu umtia mtu katika usingizi mzito. Narudia tena Mithali 19:15. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Unaona sasa uhusiano kati ya uvivu na usingizi. Hata kama ni mambo ya kawaida tu kwamba wenzako wanaamka kwenda kazini, wewe ndo muda huo unasikia usingizi. Ninapoongea namna hii naongelea usingizi wa kawaida na wa kiroho pia. Yaani kuna wakati ambao unatamani kusiwe asubuhi. Yaani isifike asubuhi. Kwa nini? Mbona asubuhi inafikaga mapema? Yaani unajisikia kabisa ungeongezewa kidogo. Wengine wana seti alarm wanazisogeza. Yaani akisikia tu inaita vile, kuna namna ambavyo anajua kabisa nikibonyeza hapa itasogea. Bila kufumbua macho inasogezwa alarm. Au ameziseti zinafuatana. Ikiita tu anajua hii saa 12, alafu inayofuata ni saa 12 na dakika 5. Lakini unasema dakika 5 zimeisha kweli? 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 Kwa sababu ndo imeita sasa hivi mpaka simu naikasirikia au simu yangu imekosea. No, usingizi ni mzito. Na ukiamka tu unajiandaa, ukiingia tu kwenye daladala tayari mpaka unakoenda. Wakati mwingine unapitiliza kituo. Kwa sababu gani? Usingizi. Nakumbuka kwa tunatokaga mkesha Ubungo, afu nakaa Tegeta. Kipanda ile gari ya shilingi 1000 iko hapo kona, ilikuwa hapo kwenye nani? Kwenye junction ya Ubungo. Ukishaipanda ile, hujui kuna kitu gani kimetokea hata hujui. Hiyo ni saa 10 usiku. Unalala mpaka nyuki, ile inabidi ushuke kwa ndevu. Unalala mpaka nyuki, alafu wanageuka na wewe. Usipoangalia utaamka tena mwenge. Jamaa unamwambia konda, bwana konda, shauri yako. Mimi kwa ndevu. Anakuja kukurudisha baadaye. Amen. Watu wamelala kwenye mwendo kasi, wameenda Kimara, wanaishi Manzese. Usingizi, anakaa kwenye kiti kwa sababu ya usingizi, analala pale pale. Je, hamna kitu umeibiwa? Unajua kuna bash. Simu yangu, simu yangu. Umeipotezea wapi? Nafikiri kuna wakati nililala kwenye mwendo kasi, alafu aliyekuwa amekaa na mimi alikuwa ananiangalia jicho kama simuelewi. Alafu baadaye kawaje? Baadaye sijui kilitokea nini, nikawa nimelala kidogo. Lakini baadaye nikashangaa pochi yangu iko wazi, simu imeondoka. Umelala ukaibiwa.
Yaani kwenye maisha tu ya kawaida Mungu ametuonyesha kabisa kwamba ukilala, yaani vitu vingine vyote haviko kwenye control yako, viko kwenye control ya aliye macho. Yaani ukilala tu, aliye macho ndo bosi wako, au aliye karibu ndo bosi wako. Naweza kuamlia chochote. Nyumba kama inaungua umelala, aliye macho ndo akukuokoa. Kama ndo amewasha moto, aliye macho ndo akukusaidia. Je, kama ndo aliyewasha moto, kimsingi ndo aliyekupa usingizi. Kwa hiyo amewasha akiwa anajua kabisa kwamba hata joto liwe kiasi gani, dawa aliyokupiga hiyo uamki. Ndio maana kwamba tunawasha moto wakati mwingine hapa, unashangaa upenyi kwako. Kwa nini? Ulichopigwa ni kizito kuliko moto huu. Naongeza moto kwa jina la Yesu. Amka! Amen. Kwa hiyo unaona kuna uhusiano, usinzia na uvivu vina uhusiano. Alafu sasa eti nafsi inaishia kuwa na njaa. Nikuoneshe kitu hapo, sawa? Kwenye nafsi kuwa na njaa, eh? Amen. Nafsi ikiwa na njaa, na maana yake ni kwamba haijapokea vitu kutoka kwa Bwana. Niko sawa, eh? Yaani kwamba nafsi inapokea, kama sasa hivi hapa nafsi yako inapokea. Hapa ninapoongea unapokea vitu vinajaa kwenye moyo. Lakini mtu mvivu kwa sababu anasema hivi, baada ya kwenda kanisani wacha tu nicheze game, wacha nilale. Baada ya muda unakuta nafsi yake ina njaa, hana kitu ndani. Na leo nilikuwa naongea na mama mmoja namwombea. Ananiambia, bwana mchungaji, ukiniombea hicho kinatoka ila kinakuja kingine. Nikamwambia hicho kitu inabidi na chenyewe nikufundishe kuhusu hicho, alafu tukiombee kitoke nikiwa nategemea kesho kije kingine. Ananiambia kwa nini hivyo? Nikamwambia kwa sababu Mungu wakati mwingine anaruhusu matatizo ili upate maarifa. Yaani kuna wakati anayaruhusu matatizo yaje kwenye maisha yako ili tu ufundishwe. Nikasema kama nikikuombea bila kufundisha utakuwa hujapata kile ambacho Mungu alilenga ukipata, kwa sababu anataka ufundishwe, alafu kupitia mafundisho yale upokee muujiza wako. Na Mungu hatakupa muujiza kwenye kitu ambacho huna maarifa nacho, kwa sababu anajua kesho utakipoteza. Mungu ni Mungu ambaye anapenda akikupa kibaki, na atakupa kulingana na maarifa yako. Ndio maana anasemaje, ni Mungu atendaye kazi ndani yetu, sawa, kutaka kwetu na kutenda kwetu, ili kutimiza kusudi lake jema. Ashukuriwe Mungu mwenyewe awezaye kutenda mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo na tuyatenda, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nikamwambia nguvu ulionayo ni kidogo, kwa hiyo inahitaji maarifa mengine zaidi. Kwa kadri ninavyokupa maarifa unapokea muujiza mwingine. Wakati ninavyokupa maarifa unapokea muujiza mwingine. Wakati nitakavyokufundisha utapokea stage nyingine ya hicho kitu. Inawezekana wewe muujiza wako uko kwenye usingizi hapo. Kwa hiyo sasa utakapopokea maarifa kuhusu usingizi ndio utakapoamka. Kwa nini? Kwa sababu aliyelala ajui kama amelala mpaka atakapoamka au kuamshwa. Amka kwa jina la Yesu. Na utakapoamka sasa, Mungu ndiye atakufundisha kwamba wewe ulilala miaka mingi, au wewe umelala miezi mingi, au wewe umelala maisha yote ulikuwaga umelala. Kwa nini? Akili zitakujia, utaangalia saa yako, kwani leo tarehe ngapi? Ambia leo tarehe fulani fulani. Mwezi wa ngapi huu? Mwezi wa 10. Mama yangu, si mwaka juzi ndio inabidi nilikuwa nichumbiwe mwaka juzi. Hivi yule mchumba bado yupo? Yupi? Hata hatujui sisi. Kwa nini? Wakati unakaribia pale ndo kausingizi kalikuja pa, afu umeamka leo. Jamaa alishaoa, ana mtoto mmoja. Wewe ndo unaamka leo. Hata kama umechelewa, amka kwa jina la Yesu. Na ukiamka utajua kwamba umeamka. Mwingine akiamka atasikia aibu ya maisha anayoishi. Yaani atasikia aibu kabisa. Jamani, mimi ndo naishi maisha haya. Yaani unaamka afu unajisikia aibu kabisa. Jamani, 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 mimi. Mwingine akiamka atasikia huzuni. Ndio maana kuna wimbo mmoja anasema, nimepoteza miaka mingi, sasa narudi, neno lako naamini, sasa narudi, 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 narudi kutoka mbali, Bwana unikaribishe sasa narudi. Amesafiri kwenda mbali. Anasema nimepoteza miaka mingi nikiwa wapi? Usingizini. Ila leo naamka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ukiamka utajua kabisa umepoteza miaka mingi au miezi mingi au umepoteza vitu vingi ukiwa umelala. Yaani kuna kusema ningekuwa na hiki, ningekuwa na hiki, lakini wakati nimelala vyote vimeibiwa. Kwa hiyo naamka unakuta kabisa hiki sina, hiki sina, hiki sina, na muda wenyewe umeenda, lakini amka vile vile kwa neema ya Mungu kabisa. Amka, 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 amka. Ufahamu kabisa kwamba kuna muujiza ambao inabidi upate baada ya kuamka. Walioamka ndio wanaweza wakafanya biashara. Walioamka ndio wanaweza wakawa na ndoa. Walioamka ndio wanaweza wakawa na kilimo. Walioamka ndio wanaweza wakafanya kazi, kwa sababu hutaajiriwa ukiwa usingizini, lazima uamke. Ni walioamka tu ndio wanaweza wakasema ndio nakubali nichumbie. Ni walioamka tu. Ila aliyelala anasema wewe sio saizi yangu, amelala. Na wewe sio type yangu. Wewe kuzimu ilipo. Wewe usingizi wa kichawi, ila amelala na yeye. Ambia wewe sura yako kama usingizi wa kichawi. Wewe unichumbie mimi wakati sura yako ni kama silaha iliyofanyika juu yangu. Unaonekana kama silaha iliyofanyika juu yangu. Anakujibu kitu mpaka unaona kabisa kwamba kweli nimekurupua mtu usingizini. Na ananijibu haraka arudi kulala. Amka kwa jina la Yesu. Amka! Walioamka watakuwa na biashara nzuri. Wewe waza mtu ametafuta mtaji kwa shida, akaanzisha biashara, lakini anajibu vibaya wateja. Kwa nini? Wanamsumbua, inabidi arudi kulala. Hiyo kauli yako sio yako, ila ni ya mtu ambaye inabidi arudi kulala haraka. Uliwahi kumuona mtu tena unamwamsha usingizini? Niambie bwana, kwani leo tarehe ngapi? Bwana, tarehe 2 bwana. Afa anarudi kulala. Usinisumbue bwana, usingizi bwana. Nazi unauzaje? 500. Hiyo na hiyo labda zikiwa tatu unaweza ukanipunguzia. Unajua zinakauzwa eh? Ukienda hivi Tanga au shuka mpaka Lindi. Haya, usinisumbue tena. Anawahi wapi? Aliyelala ana hasira kweli. Kwa sababu gani? Kuna kitu unamharibia ambacho yeye anakienjoy nini? Kusinzia. Anakienjoy sana hicho kitu. Kwa hiyo ukijaribu tu kumuonesha jambo la kumdisturb anakuwa mkali mno. Mkali sana. Nini? Unaniharibia usingizi. Hata kwa hivyo, lakini kauli yake inaonesha kuna jambo anataka alifanye lingine. Ni sawa tu na baba wa baba ambao wanapenda kuangalia mpira. Nakuta anaangalia mpira alafu mke wake anamwambia, "Hey, sasa sijui watoto hawana ada." Wewe subiri bwana. Subiri bwana. Kwa nini? Kuna kitu anafanya ambacho anaona kama unataka kumdisturb. Sasa yani nilikuwa na ile nani umeme kama una nani una subiri bwana wewe. Arsenal hapa washapigwa 4. Kwa nini? Kuna kitu ambacho anashughulika nacho wakati huo, hataki msumbue. Kimsingi anataka mpira uishe, alafu ndo uje umuongeleshe. Ndio maana wanasemaga mtu wakati mwingine wababa wanaojua wanapenda kucheza game zile PS3 na 4, unakuta wamemwachia mtoto anambania hapa, alafu huko anacheza game. Kakicheza tu kidogo hivi, kuna namna anaweza akapa hata dawa ya usingizi kalale, ili kusudi aendelee tu na anachofanya. Aliyelala unachoweza kumsaidia hakipo zaidi ya kumwamsha, kwa sababu kila ukimpa kitu hakitamsaidia. Kwa sababu nini? Amelala. Na ndio maana utampa mtaji, baadaye utakuta hana. Kwa nini? Ulivyompa tu na yeye kaeka pembeni, kaendelea kulala. Wakaja watu wakachukua, wakaondoka. Anakuambia, yani mimi nina shida kweli, nisaidie tena mtaji. Unampa tena mtaji. Baadaye unakuta baadaye haupo. Kwa nini? Yeye akianzisha biashara akiweka pale, anapiga usingizi wake huku, baadaye watu wanakuja wanajichukulia kila kitu.
Mchungaji, sipigi hatua kwenye maisha. Je, haujalala? Hapana, sijalala. Umejuaje? Kwa sababu waliolala hawajui. Hamna, mimi ninavyojiona ni kama sijalala. No. Aliyelala hawezi kujua amelala mpaka atakapoamka. Na ndio maana tushughuliki una usingizi au hauna. Sisi tutasisitiza kwenye amka, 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 ili waliolala waamke, wachanganyikane na walio awake. Amka kwa jina la Yesu tena. Usiseme mimi sijalala kwa hiyo hata ameni hainihusu. No, huwezi kujua kama umelala. Na kimsingi aliyelala ni mbishi sana. Wewe waza kwenye mkesha mtu aliyelala. Ukienda tu kumwambia bwana acha kulala. Mimi? Yaani kati ya watu wote umeniona mimi tu. Alafu anaongea hivyo huko ananena, la bashika pa. Hindu na maka. Mwambia hamna, ulilala sasa hivi tu ulikuwa umelala. Mwambia mimi labda ni issue tu ya kutafakari umechanganya. Unajua kuna kutafakari na kuna kulala. Wengine hamko rohoni. Kwanza umenionaje wakati kwa tunaomba? Umejuaje? Mkali. Kwa hiyo atajitetea kwa kadri hata ninavyoongea hivi kuna mtu mwingine ana justify tu kwamba bwana nitakuwa sio mimi. Ni wewe. Yaani kuna mwingine kabisa anasema tu hii labda watakuwa ni wengine lakini najua sio mimi. Kimsingi kama unasikia hivyo ndo wewe sasa. Yaani yule anasema bwana nitakuwa sio mimi kwa sababu mimi ninavyoona mambo yangu nikiyapanga nafikiri yako sawa. Useme tu bidii ndo sina, ndo usingizi wenyewe. Ngekuwa na bidii tu kaongezewa kidogo tu hivi, mbona mimi tajiri tu. Aliyelala ni mbishi kukubali amelala. Na atawabishia wote ambao wamemuona amelala, wote. Kwa nini? Hauna ushahidi ulionao, labda umpige picha. Nimekumbuka. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nakaa sana studio zaidi ya madhabahuni. Na ukiwa studio kuna vitu ambavyo vingi unaviona ambavyo walio live YouTube hawavioni. Kwa sababu gani? Wewe uko kwenye chumba cha kuviruhusu vionekane au visionekane. Amen. Yaani ukiwa studio zipo kamera tatu pale. Kuna kamera hii imeelekea kwa wananchi, kuna hii imeangalia wide ya mhubiri na hii imemzoom mhubiri passport. Zote unaziona. Ila wewe ndio unaruhusu hii ionekane, hii isionekane mpaka huyu mtu amalize kujikuna. Akimaliza tu kujikuna, baadaye anasema ipeleke. Kuna mwingine labda alikuwa anakunywa maji lakini anavyokunywa kama anamimini, usioneshe. Ikishapita ioneshe. Sasa siku moja nikiwa studio, nikawa niko pembeni tu naangalia vijana wangu wanavyoendesha ibada. Namuona jamaa mmoja amelala. Tena mchungaji. Nikamwambia hiyo picha msipeleke kwa sababu itaonesha ni kama mahubiri yanaboa. Mpaka mtu amelala. Kumbe mwenyewe ndo ana shida. Kalala mpaka alianza mwanae wamekaa pamoja, katoto kakalala. Baadaye baba kalala akana akaegemea katoto. Basi alikuwepo rafiki yangu Pastor Adamu akachukua simu akawa na rekodi kwenye ile preview anavyolala yule jamaa. Baadaye nikasema nendeni mkamwamshe, sababu si hapo tu kupanda gorofani nafika tu namwamsha, mnajua alipo. Wakaenda wakamwamsha, akakataa, bwana mimi sikulala. Basi baadaye jamaa wakarudi. Kwa sababu usingizi hauna adabu. Na ni bora tu ukubali umelala ili utendee kazi. Yaani nikubali tu useme bwana nimelala, sasa nitafute cha kufanya, kama ni kunawa maji au nisimame au nitembee tembee, au wengine wanazibaga pumzi tu, anazima pumzi mpaka yani macho yamtoke ili usingizi uondoke. Au kama kuna kitu cha kunywa au kutafuna ili kusudi nishughulike na usingizi. Ila ukiubishia utakuaibisha. Usingizi ukiukataa tu unasema bwana, bwana hamna bwana, yani unatubishia kwamba hujalala. Usingizi una namna ya kukuaibisha wenyewe tu. Ni bora tu useme bwana nimelala nisaidieni. Ukiona tu kama nimekuwa mtulivu nipige pige kidogo hivi niamke. Anambia mtu mbona uje mkesha? Ni ubize tu, kubali umelala.
Ili kusudi ikifika saa 4 hatukuoni tukupigie simu. Ila tu ukisema tu kwamba bwana mimi niko busy, niko busy, hatutakuita na usingizi utakuwa unakuaibisha siku zote. Na kuna siku nyingine tutakubamba mahali usiku. Ujaje mkesha na wala Yule bwana ndani ya dakika 5 akalala tena. Tukatuma watu tena kamwamsheni. Anabisha. Baadaye tukapata wazo, si tulirekodi, mpelekee. Kumbuka ibada inaendelea. Yule jamaa akampelekea bwana. Angalia. Huyu ni nani? Kimsingi ni mimi. Ehe, hapo unafanya nini? Ah, okay, sawa. Okay. Kumbe sio sana. Kwa nini waliolala wako hivyo? Hawezi akakubali amelala. Na hata ukimuonesha ana namna ya kuichengesha, anamwambia unajua kama hapa ni kama tu yani niliinama ili niokote handkerchief, unajua tu nilikaa sana kwenye kuinama pale, kwa hiyo ukajua labda nimelala. Au utasikia anakuambia macho yananiuma. Unajua macho yanauma, kwa hiyo ukiona tu nafanya hivi ujue tu ni macho tu, lakini kimsingi somo linanibariki. Kalala. Mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako. Mwambie amka. Na asikwambie hajalala, wewe mwambie tu amka. Bila kujali amelala au hajalala, mwambie amka. Dawa ya usingizi ni kuamka. Na ukakubali kwamba nina shida ya usingizi. Yaani kuna mahali nimejisahau. Na mtu akikwambia umejisahau kwenye jambo, usiwe mkali. Ukubali kwenye hilo umejisahau, kwa sababu alio macho ndo anajua wewe uliyelala, na ndo anajua umelala kiasi gani, na ndo anajua kabisa kwamba fulani hutakiwi kuwa hivi, ulitakiwa umefanya kitu kingine tofauti, lakini usingizi umekufanya sasa umeona ni maisha pia ila ya usingizini. Amka kwa jina la Yesu. Mithali 6 mstari wa 4. Nilikuahidi leo naongea taratibu kabisa, ili hata yule ambaye huwa anisikii nikiongea haraka asikie kila neno. Mithali 6 mstari wa 4. Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia. Mfalme Sulemani anasema usiruhusu wala usiache hayo macho yako hayo kupata usingizi. Maana yake nini? Ni kwamba kumbe kuna uwezekano wa kuzuia usingizi. Kuna namna ya kuzuia usingizi. Ndio maana naturally watu wengine wakuta tu kama anataka asilale, anaweka maji, anaweka miguu, anaanza kusoma. Maji akipata moto anabadilisha, anaweka mengine ya baridi zaidi. Wengine ni wa hivyo, anapambana na usingizi asome. Mwingine anakunywa energy, mwingine kahawa, wengine tukinywa kahawa ndo tunalala sana. Tofauti. Mwingine anaanza kutafuna vitu, ama tu anatafuna ili kusudi tu asilale. Mwingine anakunywa vitu vizito vizito, mwingine mpaka madawa ya kulevya ili kusudi tu asilale. Sasa kama ilivyo mwilini na rohoni, kuna vitu ambavyo inabidi uvitafune ili usilale. Vinaitwa neno la Mungu. Kuna vitu inabidi uvile ili usilale, neno la Mungu. Na maana Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana na kwa neno la ushuhuda wao. Ina maana kwamba ukishakubali tu umelala, amka kwa jina la Yesu. Yaani ukijikuta tu sielewi, nafikiri anachokiongea ndio chenyewe, basi dawa ni neno la Mungu, kuamka katika jina la Yesu. Na ufahamu kabisa kwamba aliyelala na aliyekufa wanakaribiana. Yaani ukikaa vibaya, kuna namna ambayo ukilala unazikwa. Watu waogopa kifo mpaka umetulia kabisa. Kuna namna ukilala Hujai kusikia mtu anasema huyu usingizi wake ni mbaya? Kwa nini? Akilala ni kama amekufa. Yaani unaweza ukambeba ukamtupa nje na ukamwagia na maji, amki. Hiyo si mwilini, rohoni pia hivyo hivyo. Yaani kuna mwingine kila ninachoongea hapa akijaingia mpaka sasa hivi. Ila unamwona tu anaitikia, ah, kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Ila amevaa mabampa mazito. Yaani ambaye ana cancel kila sauti inayokuja kwake. Kwa hiyo kalala. Yaani kile ambacho kinatokea mwilini ni kioo cha yaliyo rohoni. Kila unachokiona tu mwilini ujue ni kioo tu tunajiangalia yani. Kama ambavyo unaona mtu anaweza akalala, wakaja wakambeba, wakamweka nje, wakapakia vitu vyote kwenye nyumba, alafu wakamrudisha kitandani. Hivyo hivyo. Kwa sababu kuna mtu mwingine tu analala anajikuta yuko nje. Lakini sio kwamba alibebwa, alitembea mwenyewe akiwa amelala. Akafungua mlango akaenda mpaka nje, akakaa. Ukamkuta yuko nje tu. Amwajui watu ambao analala, anaamka, anafungua na milango, anatoka nje. Na bado amelala. Na ukimkuta nje anakubishia. Mwambia umekuja huku umelala. Hamna bwana, kwa sababu ashajua kwamba yuko nje na amekosea. Hamna, nilijisikia kuja tu. Usiku ulijisikia kuja. Usingizi. Usingizi ni mbaya. Mbaya. Usingizi unaleta kila baya. Kuanzia magonjwa, tabu, maskini, kila kilicho kibaya usingizi unakileta. Yaani unapokuwa umelala, kwa sababu unaamliwa, unaweza ukaamliwa chochote. Aidha kuchomwa, kuibiwa au kuibwa wewe. Kuna kuibiwa vitu au wewe mwenyewe ukaibwa. Pelekwa kuzimu. Amelala, kaitwa jina, kaitika, kaondoka. Kitabu cha Mithali sura ya 6 hiyo hiyo, some mstari wa 9 hadi wa 11. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Eti ile tu bado kidogo bwana, bado kidogo, bado kidogo. Unamwambia mtu kabisa kwamba yani huu usingizi ni mbaya huu bwana, wewe amka. Amka umtumikie Mungu. Anasema unajua mchungaji, kimsingi napenda nimtumikie Mungu, ngoja kidogo tu, mwakani haki ya Mungu. Akimaliza kuongea hivi anarudi wapi? Kulala. Mwambie bwana wewe, hii kitu unachotenda sio sawa. Ni kweli kabisa. Ila nimeweka mikakati ya kutosha. Ni maneno ambayo anaongea mtu ambaye amelala. Kuna kwenye terminology za Kiingereza kuna kitu kinaitwa procrastination. Sawa? Sitasema uirudie hivyo hivyo. Hicho ni kitabia kingine ambacho kinamfanya mtu awe anaahirisha mambo. Yaani hiyo ni spirit ya kuahirisha mambo. Yaani kuna jambo ulikuwa inabidi ulifanye leo na parameters zinaonesha zote unaweza ukafanya, ila unaliahirishia kesho. Ni roho. Ni roho ya kupostpone vitu, kuahirisha vitu. Hiyo inamfanyaga mtu sasa hawezi kwenda popote. Hivi unajua kwamba tungeweza kuahirisha hata kujenga hapa, kwamba tukizikusanya zikawa kubwa, kwa sababu kila mmoja anasemaga hivyo hivyo, yaani zikifika rundo piga pa pa pa, jengo hilo hapo. Yaani mchungaji nikwambie ni hivi, pa pa tofali, pa pa pa, imeisha. Ni rahisi kuiongea, lakini kumbe kuna roho nyuma yake inaitwaje? Ile roho ya kuahirisha mambo. Ina ukaribu sana na usingizi. Kwa nini? Kwa sababu mwenye usingizi anasema hivi, waliosoma shule mnapewa assignment ambayo inabidi ikusanywe kesho saa 2 na ni mtandaoni. Unakuta jamaa wenzako wanakupiga, wanambia mimi naweka alarm. Sasa hivi acha tu nilale. Alafu Yaani ile saa 9 ile, yaani hiyo assignment itanikoma. Naipiga pa pa hiyo na na upload kabla yenu. Anaenda kulala, anaamka saa 3. Poto ya kuupload imefungwa. Tayari ana zero kwenye assignment. Kwa nini? Aliahirisha muda wa kufanya. Umeahirisha mangapi ambao ulikuwa inabidi uyafanye leo? Mpaka muda wa maombi umeahirisha. Unaangalia, ngoja baadaye lazima nitaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nitaomba. Amen. Imetoka. Ni ulimwengu wa giza ndio unaoperate, imetoka hiyo. Na ninapoongea hivi unanielewa zaidi kwa sababu si unajua ulichoahirisha leo. Si unajua ulichoahirisha wewe? Na ulivyoahirisha hakikufanyika. Hiyo ulikuwa na uwezo wa kukifanya. Siku moja hapa tulijifunza kuhusu akili na nikasema hivi, kitoka hapa kampigia hata mtu simu mfuatilie, ila ulifanyaje? Uliahirisha. Unasema hivi, kwa sababu sasa hivi ni usiku, asubuhi. Haijawahi fika asubuhi mpaka leo. Yaani shetani, cha ajabu sana ni kwamba shetani hana mbinu mpya. Ni zile zile ila anazirudia na zinafanya kazi. Hana mbinu mpya hata hii. Ila ana uhakika hii nitairudia kwake na itafanya kazi. Na inafanya kazi kweli. Yaani baada tu ya maombi mazito ya akili na ukajisikia kabisa, sema kweli zimeingia kweli. Zimeingia. Yaani hapa nikitoka hapa na ushaweka mipango kabisa, wakati nahubiri wewe unaandika kabisa, yani hapa nikitoka hapa kwa sababu unga shingapi hivi, na unaandika kabisa unga itakuwa hivi, mafuta itakuwa hivi, mpaka kibanda umekiona ulivyotoka hapo kaahirisha. Ni roho kabisa, yani inakaribia, yani kutoka kwenye usingizi jirani yake ni kuahirisha. Wanakaaga pamoja. Yaani sisi bora tupige tofali mfuko mmoja kama upo kuliko kuahirisha. Kwa nini? Kwa sababu tunajua hiyo roho inatuinda. Kama ungekuwa uahirishi, ili jengo lingekuwa limeisha. Naongea na wewe sasa. Kama ungekuwa uahirishi, kwa sababu wewe huwa unazihesabu ukiwa nyumbani hizi kwa jina la Yesu za Bwana. Kufika Jumapili umechomoa, umechomoa, umechomoa mpaka zimeisha. Wanasema naweka mkakati tena. Yaani mchungaji akihubiri na nigusa kweli tujenge nyumba ya Bwana. Na unaanza mkakati tena. Unaweka. Jumatatu unachomoa moja. Kwa jina la Yesu huo utarudi tu. Arudi. Akitoka ametoka. Kwa sababu gani? Kuna roho nyuma ambayo inakufanya wewe kuahirisha kwako kunaahirisha ujenzi. Kuahirisha kwako kuna wafanya ambao inabidi waje leo hawaji. Kwa nini? Kwa sababu kila nikifundisha wewe unasikia ndani umeamka kabisa, yani nikitoka hapa nyumba fulani ina mgonjwa, mimi naenda kumwombea. Ukifika nyumbani unaahirisha, sema kwa sababu leo ni Jumatatu, Jumanne nafikiri imekaa vizuri kwa sababu na kanisani hamna ibada, nitamvamia jioni. Ulienda? Ulienda? Haukwenda. Mpaka leo Jumanne haijafika, umelala. Uko ndo usingizi ndo huo sasa. Alafu sasa unakuwa comfortable, yani kwamba hamna shida, ngoja. Kuna siku nitaenda. Baba alivyoniambia tu kuhusu mambo ambayo inaleta watu kwa Yesu, maombi. Akasema, watu wako wasije kuwa waombi. Nikasema mimi nitaweka utaratibu kufuatilia kila mtu kama anaomba. Piga makofi hata kama hutaki. Nitaweka nini? Nimesemaje? Kujua kama, au uanze na neno kama kila mtu anaomba kila siku. Hiyo ndio itakusaidia sasa. Mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako kwanza, afu muulize mara mwisho kuomba lini? Yaani wewe mwenyewe tu lini? Alafu uje unibishie kwamba hujalala. Acha nirudi nyuma kidogo. Nimesema hivi, mwangalie uliye naye afu muulize Mara ya mwisho kuomba mwenyewe ni lini? Ondoa leo hii ambayo tumeomba wote na wengine walichelewa. Lini? Alafu kitoka hapo unajishika sasa, kweli nimelala. Kwa nini? Kwa sababu una michakato mingi isipokuwa mchakato wa maombi. Yaani michakato unayo mingi isipokuwa upi? Wa maombi. Na nikwambie, maombi, kama wewe ni mtendakazi unafahamu maombi ni nguvu ya kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo huwezi hata siku moja ukamleta mtu kwa Yesu kama uombi, huwezi. Na ndio maana unaahirisha. Kwa sababu gani? Kumuona unamuona, ila nguvu ya kwenda kumwendea huna. Kwa hiyo unasema ngoja kwanza. Afu hujui kwa nini unaahirisha, ni kwa sababu umelala na nguvu ya kumwendea huna. Hata ukimwendea huwezi kumuini moyo. Kwa sababu tunasema yani tunazivuna zile nafsi. Utaweza. Amka. Nimesema amka. Nimeamua niongee taratibu kabisa ili mimi na wewe tujadiliane hii issue iko wapi? Shida ni nini? Haiwezekani kabisa ni kwamba mimi nikamwona kila mtu kabisa akajifunika yani, na kuna mtu nimemwona sura. Yaani kwenye kundi lile angalau mtu mmoja nilimfahamu akiwa amefunika mpaka hapa, alafu kauchapa. Ila ukifanya assessment utagundua kabisa kwamba unanaswa mahali. Yaani kila mtu tu ukianza kufanya assessment utajua kabisa kwamba kwa nini kanisa zima lilikuwa limelala na mimi nimo kwa sababu ya hiki. Kila mtu usiponaswa kwenye maombi tutakupata kwenye kutegea kufanya kazi ya Bwana. Tusipokupata hapo uleti watu kwa Yesu. Ukikosa hapo kabisa fungu la 10 unakula. Lazima kwa neema ya Bwana nitakunasa mahali upo. Kuna mahali upo. Na sasa ukijua unashughulika na hicho kuanzia leo mpaka tunapomaliza mfungo. Pigie Bwana Yesu makofi. Zaburi 13 mstari wa 3. Zaburi 13 mstari wa 3. E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Daudi anaomba, sema e Bwana uniangalie, unisikie, na kuomba Bwana. Anaomba Daudi. Anasema nakuomba utie nuru kwenye macho yangu. Ina maana macho kama yamelala yamekosa nuru. Ndio maana mimi nilichokiona kulikuwa na kagiza hapa, ili kaweze kufanyaje? Kufacilitate watu kulala. Kagiza fulani kama mwingia kila mtu kagiza, kama mfunika kila mtu kwa namna yake, amelala. Anasema utie nuru kwenye macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Usingizi wa mauti. Na maana ni kwamba nikaa nimelala, ila ni kama nimekufa kabisa. Huyo ni Daudi. Na sisi tunaomba Bwana, tunaomba Bwana ututie nuru tuliyoipoteza. Ina maana kwamba kuna nuru ambayo tumeipoteza, ambayo tunaihitaji tena. Aidha Mungu akuangazie kwenye kuomba au kutoa au kwenye kujitoa mwenyewe au kwenye kuwaleta watu kwa Yesu. Jambo lolote ambalo unajua ufanye. Kwa kimsingi ukishaokoka wewe ni mwinjilisti. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wengine. Sisi tu mashahidi. Sisi tu mashahidi. Alisema bakini Yerusalemu, msiondoke mpaka mtakapojazwa na uweza utokao juu. Na akasema atakuja juu yenu Roho Mtakatifu na nanyi mtaenda kuwa mashahidi. Wewe una roho wa Bwana unanena, wewe ni shahidi. Sasa ni shahidi unashuhudiaga wapi? Una chata ya kuwa ni shahidi, unamshuhudiaga nani? Na ni bora tumejua leo, kwa sababu Jumamosi washirika wako pale mpaka kule wanazagaa, hawana wa kuambia habari za Yesu. Hawana. Yaani hawana. Wanazubaa tu wako hivi, yani wanaangalia waenda wapi. Na wote wamelogwa. Wewe unafikiri ukienda kumwambia tu kwamba wewe nataka nikuombee na kanisa liko pale, atakushtaki? Atakushtaki? Atakutukana? Yes, anaweza kukutukana. Itakubadilishia nini? Nothing. Atakudharau? Ndio, anaweza kukudharau. Itakupunguzia nini? Lakini utaona tu wamo tu. Mpaka siku moja wakati tunafanya zile michakato ya chama, baba akaja siku moja hapo Jumamosi, akuta soko, akasema, tusho bwana, mmeletewa na watu, bila shaka kanisa lako litakuwa. We are expecting kwamba kanisa litakuwa kama ukiamka kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Tuna watu tumeshasogezewa ambao yani ni kuambia kwamba ibada ni kesho yake. Hicho tu. Yaani kuambia tu kwamba wewe kanisa lile pale, geuka nyuma, ila hapo njoo kesho. Ukiwaambia 10 mmoja atakuja. Hata basi tu aje ili kusudi atucheke, lakini atakuja. Amka kwa jina la Yesu. Weka mkono wako hapa afu sema, Bwana Yesu, naomba unisamee kwa kujisahau na kukubali kwamba sijalala, kumbe nimelala. Nisamee Bwana kwa ubishi wangu wote ni ambao nimekuwa nao. Leo naamka kwa jina la Yesu. Simama. Ukiwa umesimama, maandiko ni mengi sana, mengi sana. Kwenye Zaburi sura ya 76 mstari wa 5 anasema, wametekwa wenye moyo thabiti, wamelala usingizi, wala hawakuiona mikono yao watu wote walio hodari. Yaani wale watu wote ambao wana moyo thabiti wametekwa. Nikakwambia kuna namna ambavyo mtu anatekwa afu ndo analazwa. Anatekwa kwanza. Ina maana kwamba hata akiamua wakati mwingine kuamka yuko mateka, kashikiliwa. Ndio maana mtu akiwa watoto au watu wazima, mtu anataka kutekwa apelekwe mahali, anawekewa kitu cha kumlaza, leso, anafunikwa leso tu hivi, akibandua tayari amelewa, alafu anatekwa. Kwa usingizi ule anapelekwa, anasafirishwa mpaka Morogoro asijue. Kumbe unaweza ukatekwa na ukalazwa. Na sisi leo tunataka tuondoke kwenye hayo mateka kwa jina la Yesu. Nataka tupambane na usingizi kwa namna yoyote ile, na umwombe Bwana uote umeamka. Sio tu kuamini nimeamka, no. Itokee ndoto ya namna yoyote. Na mimi nimemwambia Bwana, mimi nataka baadaye niliote kanisa likiwa kinyume cha ulivyonionyesha. Niliota kanisa limeamka na nije niwaambie leo nimewaona mkiwa mmeamka. Kama hajanionyesha tutaendelea kuomba. Inua mikono yako juu. Baba Mungu, katika jina la Yesu naitakasa mikono hii kwa ajili ya kuomba. Ninaomba katika jina la Yesu, moyo wake, akili yake na fahamu zake uziamshe katika jina la Yesu. Macho yake uyatie nuru kwa jina la Yesu. Moyo wake uamke na akili yake na fahamu zake kwa jina la Yesu. Ili kusudi kwenye jambo lolote ambalo Mungu unataka umtendee, umtendee upesi, kwa sababu atakuwa ameamka katika jina la Yesu. Amen. Heri ni jina la Yesu. Induru na masuku shapa. Ila la masuku turunama. Yanduru na mashika pa. Rimo suku turunama.